Vipi tena mdogo wangu, mbona ghafla hivi? Kulikoni tena?
Ni kweli ni ghafla, lakini kuna jambo limenileta hapa kwako. Inabidi uende kule kazini. Kuna saiti moja ni ya ubia ya bwana mmoja ambaye ni mtu wa Kenya, lakini pia tuliingia partnership kwenye kampuni yetu. Sasa imeonekana uende saizi, uende ukasimamie na uone utaratibu wao mafundi wanavyomalizia kukarabati ule mfumo wa mbele, na huyu bwana ambao ni partner mwenzetu ambaye anatokea Kenya yupo pale site, au atakuja atakukuta wewe. Kwa hiyo inabidi uende kama mwakilishi na msimamizi wa kampuni ya Softmod Traders. Kwa hiyo ndio maana nimeona nije chapchap hapa, kwa sababu nimepita kuja kuchukua vifaa fulani. Inabidi wewe uende ukasimamie project hiyo, mimi narudi ofisini. Takupa anwani na kila kitu.
Sawa sawa sawa, ila sasa kuna jambo moja inabidi unisaidie. Unajua kuna vitu fulani unajua mdogo wangu mimi sifahamu kabisa, kwa hiyo itabidi uwe ujaribu kuwa unanipa maelekezo, lakini pia kabla sijaenda, naomba walau unieleze kwa kifupi kwamba naanzia wapi, nafanyaje, yaani kifupi unipe tu mwelekeo ili nisifike kule nikawa mgeni sana kupita kiasi. Sawa, ni kazi ndogo, lakini lazima nijue pa kuanzia. Naomba unisaidie kwa hilo lakini.
Usijali, sisi ndo mainjinia kwenye huu mji kwa sasa.
Shangazi, kwa hiyo umefurahi sasa? Kwa hiyo umefurahi? Ndio maisha unayoyataka hadi tumefika huku. Nimefurahi nini sasa? Hivi kuna mtu akuweza kufurahia maisha ya jela, maisha ya polisi? Ni nani anaweza akayafurahia? Na kuuliza wewe Ana, nani anaweza akafurahia? Na ni kwa nini mimi nifurahi kuwa hapa? Mimi sina maana ya kwamba unafurahia kuwa hapa jela, hapana. Maana yangu ni kwamba umefurahi sasa kuharibu mfumo uliokuwepo shangazi. Hivi unajua mme wangu anafahamu wewe uko hapa? Huwezi ukaamini shangazi yangu. Mme wangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kufahamu wewe upo jela. Lakini mimi nilikuwa sijui, na ameambiwa kwa siri na sijui ni nani aliyemwambia. Unajua shangazi, mwanzo mimi nilikuwa najiuliza. Yaani nilikuwa nahisi tu kwamba mume wangu huenda ananifuatilia. Lakini sasa nimeamini, maana hata juzi kaniuliza swali moja. Nilijihisi mimi ni mjusi niliyobana mlango. Shangazi, nilitumbua macho kama mtu anayetumbuliwa jipu. Kiukweli sasa hivi shangazi, tunafuatiliwa. Sasa mambo yanaenda kuharibika. Na anayesababisha ni wewe hapo. Yaani we ni mzee usiyejielewa. Haya yote shangazi ndio uliyosababisha. Haya, kataa sasa. Kataa shangazi. Tusingefika huku. Usingekuwa hapa, ungekuwa unajielewa. Ha, kwani nani aliyejua sasa? Nani aliyejua kama mimi nipo jela akaenda kumwambia? Umesema kwamba ameambiwa na mtu. Hii ni hatari sasa mwanangu. Ana, hii ni hatari kuliko unavyodhania wewe Ana. Sasa fanya juu chini mwanangu, wewe ni mtoto wa mjini. Kwanza usinigombeze mimi na kuomba. Tusigombanie fito, tujenge kwanza nyumba yetu mwanangu. Na kuomba mwanangu, acha kabisa mambo ya kunigombeza mimi. Tufanye hivi, wewe ni mtoto wa mjini. Na kujua kabisa mwanangu umekulia mjini wewe. Na kuomba mbane mume wako. Fanya utakavyojua mwanangu asikufuatilie. Na ufanye juu chini, ujue ni nani aliyepewa hiyo kazi ya kutufuatilia. Mwanangu nakuamini sana. Fanya hivyo basi. Unajua watafikia hadi hatua watafahamu mchezo wetu. Watajua kabisa yule mlevi mlevi yule kwamba sio baba yako. Na atafahamu kabisa mimi sio mamako bali ni shangazi yako. Mwanangu, tutakuwa hatarini sana mimi na wewe. Tutaonekana ni matapeli mwanangu. Mwanangu, maisha yetu yatakuwa ni magumu. Mwanangu, nakuomba, fanya juu chini kama nilivyokuambia. Najua wewe hakuna kitu kitakachokushinda mwanangu. Jitahidi sana Ana, jitahidi. Ni kweli. Hapa inabidi nitafute mtu ambaye ni mshupavu sana na ni mdadisi wa mambo. Na si mwingine, ni yule tu niliyomshushia kichapo. Lakini sina namna, inabidi tu nirudi kwake, nijishushe kwake ili niweze kufanikisha hili.
Kwani lilipofikia limefika sehemu ngumu sana shangazi. Na si mwingine mtu huyo ni mdadisi sana na ni mshankunaku, ni Katunzi. Katunzi anaweza kuifanya hii kazi endapo tu atanikubalia, lakini inabidi sasa nimtafute Katunzi. Ulimshushia kichapo? Eh? Unasema ulimshushia kichapo? Binti yangu, mwanangu, una maana gani hapo? Pala mimi sijaelewa. Shangazi, naomba utulie. Huu ni mziki wa watu wakubwa. Kakojee ukalale.
Ndiyo bosi. Okay. Sasa nimepata dharura kidogo, naenda kwa site mara moja. Nahitaji nikaangalia maendeleo ya mradi. Wanadai kuna jambo la dharura kidogo, kuna gharama zinaweza zikaongezeka. Kwa hivyo naenda kufanya reference kwa ajili ya kupitia ongezeko la bajeti ya hiyo security na vitu vingine. Kwa hivyo sasa mi nadhani niondoke. Kama akija shemeji yako mwambie nimetoka, nimepata dharura, nimeenda kwa site. Sawa bosi, lakini bosi, inakuwaje kuhusu yule bwana ambaye tulikutana naye porini ile siku? Kule kwenye garden, yes, kule kwenye garden ambaye sijajua ni nani, lakini yule mzee mzee ambaye mlikutana kama takriban safari mbili mnakutana. Mzee mmoja ambaye mlikuwa mnapenda kwenda kuongelea pembeni. Nilimwona juzi akawa anahitajia kiasi kidogo cha nauli ya kwenda kijijini, japo sikujua ni kijiji gani. Na nadhani hili nimebidi nikufikishie. Huyo ni mzee wangu mmoja ambaye kuna shughuli yangu anafanya ya kuspy kitu fulani. Kwa hivyo nadhani ilimlazimu aende kijijini. Lakini usijali. Huyu mzee Kipala ana biashara gani na bosi wangu? Mbona hata sielewi. Na kwani bosi wangu asingenipa mimi hiyo kazi au haniamini mimi? Kwani asingenipa hiyo kazi? Basi ngoja tuone mwisho inakuwaje.
Hivi binti yangu, naomba nikuulize swali moja. Unapofikia hatua ya kuanza kunizalilisha mimi na kufuta kesi yote, unakuwa na maana gani? Unakuwa unataka mimi niaibike, nionekane mimi ni mchonganishi, muongo, ninayependa pesa. Kana kwamba wewe umesahau utamu wa pesa. Hivi umesahau nini? Ni mdudu gani aliyekuingia wewe Queen? Unajua hiyo tabia yako. Haukuwahi kuwa hivyo mwanangu. Wewe mwenyewe unajua kabisa lengo letu sisi ni pesa. Lengo letu sisi ni kutafuta pesa. Sisi tumetumwa pesa mwanangu. Lakini leo mwanangu, umenibadilikia mbele za watu wote. Nimeonekana mimi ni mama muongo nisiyejielewa, mwenye tamaa mwanangu. Kweli mwanangu, unaamua kunifanyia hivi? Unaambia kabisa, jamani mimi sijaumia. Angalieni hata kama nina kovu. Wewe kweli haukupigwa wewe? Unafikiri mimi ni mjinga? Unafikiri mimi ni mjinga eti?
Mama angu, mimi nakuheshimu sana, tena nakuheshimu sana. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Ifikie hatua na wewe uheshimu mawazo yangu. Mamangu, mimi nimebadilika saizi. Sitaki kuishi na akili za kushikwa masikio. Sitaki kabisa. Sitaki mamangu nikufate wewe, sitaki nifate mfumo wako. Mimi sasa hivi mama nimeamua kuishi maisha yangu. Maisha ya visasi nimechoka, hayana faida yoyote. Tangia nimeanza kufanya, sijai kupata faida yoyote. Mamangu mimi nimeanza kubadilika. Sitaki kabisa mamangu mimi nikufate wewe. Hata wewe mwenyewe maisha unayoishi wewe, haujafuata wazazi wako wala marehemu mama yako. Lakini wewe unataka mimi nikufate wewe. Kwanza ni mzee, akili zako sasa hivi za kizee. Mimi siwezi mamangu kukufuata wewe saizi. Mimi sasa hivi sio mwenzio. Kwa hiyo mama, naomba uheshimu mawazo yangu basi.
Kwa hiyo mimi nimezeeka. Mimi nimezeeka. Nakuuliza, mimi nimezeeka?
Una haki ya kunipiga, tena ya kunifanya chochote unachojisikia, kwa sababu wewe ni mzazi wangu. Lakini lazima nikuambie ukweli. Mama, wewe saizi ni mzee. Hata ukatae, ndo kwanza mashavu yameshachuma kunde. Mama yangu, mambo unayoyafanya hayaendani na umri wako. Huwezi ukabishana na muda. Muda ukifika uzeeke, ni lazima uzeeke mamangu. Ndo tayari ushazeeka tayari. Hata mimi mama najua nitakuja nizeeke. Lakini mama, ndio maana nakwambia hivi, Mimi saizi ni mama kubadilika mama, hata wewe mama ubadilike. Hebu fikiria mamangu, tangia tumeanza kufanya ufedhuli wowote, sijui kufanyeje, kujiuza, kugombanisha watu. Aya mama, tumeshapata faida gani? Tumepata faida gani mama? Na ukumbuke mama, mimi ni msichana, ninaangaliwa na vijana. Mwisho wa siku inatakiwa niolewe. Haya, nitaolewaje? Kwa akili za kushikwa masikio na mamangu. Mi mama, hapana. Narudia tena, hapana mama. Sasa hivi na maisha yangu, ukitaka unitenge sawa. Ni hivyo tu mamangu.
Unajua Mama Chiku, haya maisha ni ya kukaa kwa tafakari sana. Mama Chiku, hii kesi ilikuwa ni nzito mno, ilikuwa ni kesi ya jinai. Ingekuwa kesi ya madai bora ungesema kwamba unaweza kuimaliza kwa kulipa tu madeni unayodaiwa, lakini kesi hii ilikuwa ni kesi ya jinai, kesi ya kumshambulia mtu kwa kumpiga, tena kesi ya kumtishia mtu maisha. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwamba jaribu kuishi kwa kuangalia umri wako na ranki yako imefikia wapi. Mzazi mwenzangu, mimi nakukumbusha tena nakukumbusha sana, ilitakiwa mimi nisingefika kabisa, lakini kwa heshima ya watoto wetu kwamba wangenichukuliaje kwamba tuko pamoja afu sije kukuangalia, wangejisikia vibaya mno, japo hata kama wasingeniambia, japokuwa na wewe umeshawakera wao. Na huyu binti huyu Queen, mimi sikutarajia kama angerahisisha kesi kiasi hiki. Huyu binti Queen inabidi umtafute, umshukuru sana, mshukuru sana huyu binti, amekusaidia, amekusaidia mno kudhalilika.
Ni kweli, ni kweli, mi nalijua hili. Japo wewe hutaki kuniita mimi mke wako, lakini mme wangu, wewe ni mme wangu tu, utabaki kuwa mme wangu. Najua una hasira na mimi, lakini siku zikiisha hasira mme wangu, najua utarudi kwangu. Na ujue nimefanya haya yote mme wangu kwa sababu ya mapenzi mme wangu. Hivyo unafikiri ulivyoniacha uliniacha kwa mazingira salama kweli mme wangu? Ni sawa mme wangu, mimi nakiri na makosa, lakini wewe ndio unayesababisha. Ni wivu wa mapenzi mme wangu. Lakini mme wangu nikwambie, hata kama uliniachia pesa kwenye akaunti, mahitaji yote yapo, nyumba uliniachia, lakini kuna kitu kikubwa sana mme wangu kilichopungua ambaye ni wewe. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Kumbuka hata mimi pia niliwahi kumiliki pesa, lakini pesa hazikunitosha mme wangu, nikaamua kukutafuta wewe. Mzee mwenzangu, nisamee mzee mwenzangu, nirudie. Nirudie tafadhali mzee mwenzangu, naumia. Kumbuka, nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma mme wangu.
It's too late Mama Chiku. It's too late Mama Chiku. Live your life. Live your life.
Vitu vingine yani ni kupotezeana muda tu. Unajua washenzi hawa, washenzi sana hawa. Huyu binti ametukosesha hela, ametukosesha hela kabisa.
Ametukoseshaje hela tena mkuu? Mbona mimi naona kama vile katurahisishia, yani watu wameelewana. Si unajua watu wanavyokubaliana na kukaa vizuri na kuwa wanaishi kwa amani ndio furaha yetu na ndio kinachotakiwa. Si unajua hilo mkuu?
We ni mshenzi kabisa wewe, we ni mshenzi. Sasa watu wakielewana, si tunapataje hela? Watu inabidi wakosane, wagombane, watishiane ili sisi tupate hela. Hivyo unaanzaje kuambia watu waishi wakati unauza sanda na jeneza? Unapofanya biashara ya majeneza na sanda, lazima uombee watu wafe, litokee janga liwaue, yatokee magonjwa yawaangamize, ili wewe uuze bidhaa zako. Sasa wewe unaomba amani kitu gani? Wewe ukiwa askari hutakiwi kuomba amani, inabidi uombe watu wakosane upate pesa. Ni sawa na balozi. Balozi bila kesi za usuluhishi wa ndoa anapataje hela sasa? Wewe ushasikia wapi balozi ana mshahara? Ushasikia wapi balozi wa nyumba kumi ana mshahara? Wajumbe wa nyumba kumi wana mshahara gani sasa? Sisi marupurupu yetu ni haya haya, watu wagombane, wafanyeje hizo dili nini nini, ndo mambo yetu hayo. Unakuaje na we kijana, utakuwa lini?
Samahani mkuu, sikulijua hilo. Samahani mkuu. Lakini mkuu, kuna kitu kingine nikwambie. Wakati umetoka ulivyofika hapa kwenye kesi ya usuluhishi, upande wa pili kule kuna maongezi yanaendelea baina ya yule mama ambaye alikamatwa akiwa ametapeli pesa za vikoba 1,500,000. Kuna yule binti yule Ana amekuja kwa ajili ya kumuona na wanafanya mazungumzo mpaka sasa.
Ha, ana kumbe yupo hapa. Mbona hujaniambia? Hebu nenda chap chap, nenda haraka kamwite. Mwambie haraka sana namuhitaji hapa, aje hapa.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo hapa sasa tunaenda wapi sasa? Tunaenda wapi?
Sio tunaenda wapi? Hapa tunaenda kituo cha polisi moja kwa moja. Tunaenda kituo cha polisi.
Polisi, tulija polisi yange. Tunaenda polisi tena kufanyaje sasa? Oh, wewe.
Tulia wewe, tulia. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba kila tukienda polisi labda tunaenda kufanyeje? Unahisi kwamba labda unaenda kufungwa au kukamatwa? Nyie Wasukuma huwa mbona mnaogopa sana vituo vya polisi na maskari? Polisi ni eneo la kawaida tu. Nisikilize, tuenda kuonana na huyo OCS. Tukafanyia mazungumzo huko huko. Nimempigia simu zangu hata apokei. Jukumu ni lile lile. Wewe nisikilize mimi, mimi ndio mzungumzaji. Hakuna sehemu ambayo siwezi kuingia mimi. Cha msingi mimi nikishafika, wewe sikiliza na ufuate maelekezo kama nilivyokupa tulivyokuwa kule hotelini. Niangalie mimi ndio mtaalamu wako. Mambo ya polisi sio na nini, wala usijali, niachie mimi. Hakuna mtu akukudhuru kwa chochote kile. Usiwe na hofu. Hebu ondoa usukumo wako kwenye ubongo wako. Jifanye tu ni Mtanzania huru nini, una maisha mazuri, una amani. Basi kituo cha polisi ndio eneo salama. Wewe usijiende, niachie mimi tu.
Sawa, twende twende. Lakini nilikuwa nimeanza kujiuliza sasa polisi tena tukafanye nini? Lakini twende kwa sababu umesema wewe ndio mzungumzaji mkubwa. Halilo halina tatizo kwangu mimi. Twende tu, hamna tatizo, twende.
Da, Wasukuma bwana, mtihani tupu yani. Ndio bwana mkandarasi. Habari za hapa? Naona kama nimechelewa hivi. Mambo anasemaje?
Oh, salama tu. Mambo yako vizuri, lakini pia mwakilishi upande wa pili ameshafika. Yupo muda mrefu yuko hapa. Anaitwa Bwana Juma. Ndiyo, yuko upande wa pili pia, unaweza ukaenda kuonana naye. Yule pale kaka.
Oh, sawa, wacha nikazungumze na yeye. Oh, habari yako mkuu? Habari ya saizi? Naitwa Bwana Johnson aka Bwana Joe. Mimi pia ni partnership na nimepokea taarifa kuwa kuna mabadiliko ya kufanya repairment upande wa mbele. Kwa hivyo kuna bajeti ambayo ikalazimu tuweze kusaini pande mbili na kuweza kukubaliana, lakini pia usimamizi ni kitu bora kabisa.
Oh, nashukuru sana kwa kufahamu. Kwa majina pia mimi naitwa Juma. Unaweza ukaniita J pia. Unaweza ukaniita J. Nadhani pia tumekutana ma JJ, sisi tutakuwa ni madouble J bila shaka. Pia mimi ni mwakilishi upande wa pili kutoka kampuni ya Soft Motors Trader. Nadhani kampuni hii ya Soft Motor Traders ni watu ambao wamenifanya niwe hapa kwa ajili ya kusimamia na kuangalia mradi huu unaenda vizuri kabisa. Lakini pia mimi nimepokea simu ya dharura ambayo imenilazimu nije na kusitisha majukumu yangu kwa ajili ya kuja kuangalia hii bajeti ya uso wa mbele kwa ajili ya matengenezo na vitu vingine. Nashukuru kukufahamu na ningependa zaidi tu marafiki ili tuweze kufanya kazi kwa ukaribu zaidi.
Yaani kweli, ni kweli kabisa. Kuwa marafiki na kuwa ukaribu ni jambo la msingi sana. Biashara yoyote ile kwanza inataka watu muwe wadugu. Mkiwa wadugu na vitu vingine, mambo ndo yanakuwa vizuri zaidi. Kwanza nafurahi kukuona. Ningependa walau siku moja uweze kunitembelea kwa home, uweze kutembelea familia yangu, na mimi pia niweze kutembelea familia yako. Unajua mimi hapa sina watu wengi sana ambao niko karibu na wao, na watu wachache tu. Na mimi nafurahi niwe na watu wachache kama nyie, watu wachache kama nyie ambao mna misimamo na mko kwenye mfumo mzuri wa kazi, kuliko kuwa na marafiki ambao ni hewa, ambao hawana mchango mzuri. Nashukuru sana kukufahamu na najua tutakuwa karibu kwa kipindi kirefu pia. Nashukuru na naona hili linaenda kufanikiwa.
Asante kaka. Mimi nadhani muda wowote ule ukinihitaji mimi nipo. Nipo tayari kufika tu kuiona familia yako, na wewe unaruhusiwa kufika kuiona familia yangu. Ni vyema basi unaweza ukapafahamu nyumbani kwangu na mimi nikapafahamu nyumbani kwako pia. Hili halina shaka. Karibu sana kaka. Karibu sana.